Tuendelee kufahamu habari motomoto ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana mama yake na Paula Kajala, Bibi Amara, aliweza kufanya birthday siku yake ya kuzaliwa, na birthday hiyo waliweza kuifanya hapo nyumbani kwa Marioo kama unavyoona, waliweza kuhudhuria watu mbalimbali akiwemo mkwe wake huyo Marioo pamoja na mtoto wake Paula, waliweza kuhudhuria hapo kwa ajili ya kuweza kusherehekea birthday ya kuzaliwa ya Bibi Amara. Hatimaye Bibi Amara ameweza kufikisha miaka 45. Ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kuweza kufikisha umri huo wa miaka 45 huku akiwa amemuona mjukuu wake huyo mtoto wa Paula ambaye ni Amara siku ya jana hiyo katika kusherekea birthday, siku ya kuzaliwa ya Kajala. Jambo hili limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuonekana kwa video pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend zikimuonyesha Marioo pamoja na Paula wakiwa wamemfanyia surprise Bibi Amara siku ya jana wakati akisherekea siku yake ya kuzaliwa, na birthday hiyo iliweza kufanyika hapo nyumbani kwa Marioo. Kama unavyojua kwamba Kajala ni mwanafamilia kwa sasa na muda wote huwa anashinda nyumbani kwa Marioo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, na jana hatimaye ameweza kuonekana akiwa hapo nyumbani kwa Marioo akiwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa, akiungana na ndugu pamoja na marafiki wa karibu akiwemo mtoto wake huyo Paula pamoja na mke wake huyo Marioo kwa upendo mkubwa kabisa ambao jana aliweza kuupata Kajala kuweza kulishwa keki na ndugu pamoja na marafiki ambao waliweza kuhudhuria hapo kwa ajili ya kuweza kuonyeshana upendo mkubwa katika tukio kubwa ambalo jana liliweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na siku ya kuzaliwa ya Bibi Amara, mamake na Paula Kajala. Jana ameweza kutimiza miaka 45 na ameweza kusherehekea birthday hiyo hapo nyumbani kwa mkwe wake huyo Marioo, kuweza kuonyeshana upendo mkubwa, kuweza kuonekana katika video pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.